Global TV tumefika katika eneo la Bunju jijini Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya kupata taarifa kuwa kuna mtoto mwenye umri wa miaka 8 amekuwa akifanyiwa vitendo vya kikatili. Na kufuatia tukio hilo, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima akafunga safari mpaka katika eneo hili la Bunju ili kuweza kushughulikia zaidi juu ya tukio hili, lakini pia ameweza kutoa maagizo kwa ustawi wa jamii kuhakikisha wanafuatilia zaidi tukio hili kwa ukaribu ili hatima ya mtoto huyu iweze kupatikana. Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi wa mtoto huyu ambaye yeye ameeleza zaidi namna ambavyo amegundua kuwa kijana wake au mtoto wake wa kiume alivyokuwa akifanyiwa vitendo vya kikatili. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima, karibu sana.
Mimi ni mama wa mtoto, mwanangu wa kiume alifanyiwa ulawiti na watu waovu. Nipo kwenye mchakato wa kupata haki ya mtoto wangu. Nawaomba wazazi wenzangu, hasa wanawake wa mama tunaoshinda nyumbani na watoto, tujitahidi kuwa karibu na watoto wetu. Watoto wanafanyiwa vitendo viovu sana. Usikubali mtoto wako akawa na urafiki na mbaba wa jirani au babu au mtu anamwita mjomba mjomba. Ni watu wabaya sana. Unamchekea, kumbe mwenzako anamfanya mtoto vitendo vibaya. Na pia ukimwona mtoto ana wasiwasi, kuwa naye karibu, ujue mtoto ana wasiwasi wa nini. Jamii tunayoishi sasa hivi ni mbaya sana. Tuwe makini na watoto wetu. Asante.
Ulijuaje kama mtoto wako amefanyiwa vitendo vya ukatili?
Nilijua kutokana na mwanangu kuanza kuwa muoga, mimi nikabidi kuchunguza, nikamkagua, nikagundua swala hilo.
Naitwa Oines Aaron Dalanda, mtendaji wa mtaa Mkoani, kata ya Bunju. Asubuhi ya jana mida ya saa 3 alikuja mwananchi wangu akanipa taarifa kama kuna mtoto anapigwa. Kweli kwa muda huo huo nikanyanyuka nikaenda eneo la tukio. Tulipofika pale nyumbani tukakuta kweli mtoto analalamika anapigwa. Tukaingia ndani tukamtaka yule baba amwachie mtoto. Akamwachia mtoto, tukamchukua tukaenda naye kituo cha polisi. Tukaenda kituo cha polisi. Kwa bahati mbaya hali ya mtoto ikawa imebadilika kidogo, wakatuambia tukampeleke hospitali ya Mabwepande ili apate huduma ya kwanza. Kwa hiyo tulifanikisha hilo, tukampeleka Mabwepande akapata huduma ya kwanza. Mabwepande wakatupa rufaa twende hospitali ya Mwananyamala. Tulienda hospitali ya Mwananyamala, tukaenda dawati, wakatupa huduma. Fika jioni mtoto akawa ameruhusiwa kurudi. Ndio tukawa tumerudi naye, tukawa tunaendelea na shughuli zetu. Asubuhi ilipofika asubuhi nikaenda kuulizia taarifa ya mtoto anaendeleaje, wakaniambia anaendelea vizuri. Kwa mpaka sasa hizi mtoto anaendelea vizuri. Ndio hilo.
Wewe binafsi ulimsikia mtoto akizungumza alikuwa anafanyiwa ukatili kwa namna ipi?
Kwa mtoto inavyoonyesha, mtoto alianza hicho kitendo toka mwanzo huko alikokuwa anakaa. Na hivyo hamia hapa alivyoanza shule wiki mbili baada ya kuanza shule wiki mbili alikuwa anaendelea tu vizuri. Lakini wiki ya tatu mama akaanza kuona mabadiliko ya mtoto, ndo akaanza kumhoji. Na mtoto tulivyomuuliza na mwenyewe anakiri. Anasema kweli yeye shuleni kuna mtoto alikuwa anaenda pale shuleni, alipoona wanafanya hiyo michezo na yeye akaomba afanyie hiyo michezo. Ndo akawa anafanya hiyo michezo.
Nadhani kwa nini watoto wanashindwa kuzungumza na wazazi wao wanapofanyiwa vitendo vya ukatili?
Nadhani ni ile hali ya mzazi kutokuwa karibu na watoto wake.
Nini kinafanyika?
Ile ndio inayofanyika kwa sababu yule mama anavyosema yeye asubuhi kwa anamka yeye na baba na mume wake wanaenda kazini, wanamwandaa mtoto anaenda shule. Mtoto akitoka shule anafika mwenyewe, anachukua funguo anapomwelekeza, anafungua mlango, anaendelea kujihudumia. Kwa mpaka wazazi wake watakavyorudi, baba anarudi saa 6, mama anarudi jioni ile giza inavyoanza. Mtoto anakuwa peke yake. Kwa ndio hiyo hali ilisababisha kupata mwanya wale watu na kuanza kumuingilia mtoto kimaumbile.
Niseme namba 116 ni namba yetu inafanya kazi masaa 24. Jamii itoe taarifa. Lakini namba 0734 124 191 ni namba yangu hiyo hiyo natumiwa na mimi nafanyia kazi kusambaza kwenye mamlaka husika wafanyie kazi. Lakini ukienda kwenye mitandao yetu ya kijamii ya wizara yangu ninayoisimamia, tumeweka namba za wataalamu wa mikoa, wataalamu wa halmashauri, na tunaendelea kushuka mpaka kwenye kata. Lengo ni kwamba kusiwe na mtu anasema nilienda sehemu fulani kuripoti sikupata msaada, alafu nikaamua kunyamaza. Tumechoka kukaa na watu ambao hawatoi ushirikiano, alafu jamii inakuwa inalalamika, mwishowe wanasema hatuwezi kutoa taarifa kwa sababu hatuoni matunda. Niwapongeze wale wote ambao wamekuwa wakitoa hizi taarifa. Tutakuwa tunatoa mrejesho unaoambatana na kusaini cheti. Mikono na kalamu havijachoka, makaratasi yapo. Tutakupatia cheti chako cha pongezi.
Hivyo basi, kwa haya machache niseme vita bado tunayo ya kupinga ukatili kwa watoto na wanawake, na tutaifanya, serikali na wadau wake na jamii yote ya wapenda maendeleo na wanaharakati wote. Hii vita lazima tuishinde. Hatuwezi kuzalisha kizazi ambacho kimejeruhiwa kwa sababu ya uzembe wa watu wazima ambao hawakujeruhiwa, wanataka kujeruhi kizazi kinachokuja cha taifa la kesho, ili kije kijeruhi tena wazee ambao wakati huo nguvu zitakuwa zimekwisha, ambao ni sisi. Hili halikubaliki. Mchana na usiku, wanaharakati wazalendo wapenda maendeleo, toweni taarifa. Tunapambana mwanzo mwisho. Ukatili kwa watoto marufuku. Unapoona kwamba hujapata msaada popote huko ulikotarajia upate, na ukatili unauona unaushuhudia, peleka taarifa kwenye 116. Lakini katika kuongea ongea nimejifunza kitu katika baadhi ya maeneo ambako alitakiwa huyu mtoto apate huduma za ulinzi juu yake dhidi ya ukatili, huduma hizo hazikutolewa ipasavyo. Kwa mfano, katika mashule aliyokuwa anapita, inaonekana kuna maeneo ambapo baadhi ya watu wa mashuleni wenye jukumu la kumfanyia huu ulinzi walijua tabia hizi zinazomwathiri yeye na wengine, lakini haionekani kama kuna hatua zilichukuliwa kikamilifu. Lakini ziko sekta zingine pia sitazitaja kwa sababu bado shauri hili linachunguzwa ili tupate ripoti kamili ambayo itatuongoza tufanye nini. Kwa hiyo nimeweza kudhani kwamba kisa chote hiki naelekeza maafisa ustawi wa jamii wa kata hii na wilaya hii na mkoa huu wakiandike kwa ushirikiano na huyu mama, kijulikane hii case report tunaita, ambayo pia itasaidia vyombo vingine vinavyofanya kazi ya kufuatilia kisa hiki, lakini itatusaidia sisi wote kama wataalamu pamoja na jamii kuzidi kuelimishana kwa mifano sahihi kwamba ni kitu gani hakiendi sawa wapi mpaka kinaruhusu wafanya ubaya wewe na nafasi ya kujitukuza kiasi hicho. Lakini kwenu wazazi wa Tanzania, hakuna namna tutakuwa na uhodari wa kutafuta fedha usiku na mchana, tukanunua simu kubwa, tukaingia tukajiunga na WhatsApp na Facebook pamoja na majamii forum na Instagram na vitu vyote, alafu tukapata taarifa zote, lakini taarifa zile tusizitumie kubadilisha maisha yetu sisi wenyewe. Makundi mbalimbali ya WhatsApp unakuta yanajadili mambo mengi mazuri ya maendeleo, lakini swala la ukatili hawajadili, na kama wanajadili, baadhi ya wazazi hawachukulii umakini mpaka limewakuta, ndio wanasema kwamba nilisikia, niliona, lakini sikufanyia kazi. Mtoto ukimweleza usiruhusu mwili wako uguswe popote pale, mtoto analishika na analielewa. Mtoto ukimwambia wakatili watakuja wakutishe hivi na hivi na hivi, usikubali kuje uniambie. Sema ndiyo, sitasema, baadaye useme au kimbia. Kwa nini msinunue hata filimbi? Watoto wana filimbi mfukoni. Akiona kitu akieleweki, apige hata filimbi ili watu wajue kwamba kuna tatizo hapa. Lazima tuje na ulinzi shirikishi unaotumia akili nyingi sana kuweza kuwafanya watoto wawe salama. Filimbi ni shilingi 500, 1000 pale, hata chini ya hapo. Kwa nini kama tumefika mahala tunaona kwamba hali ni mbaya, tusiwafundishe watoto ulinzi shirikishi wa kutoa taarifa za hatari wanapoona kwamba kuna mtu anataka kunivamia hapa? Ni jukumu letu sisi wazazi kufikiria kwa niaba ya watoto wetu, na watoto wetu watakuwa salama.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.